Earthquake! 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 Alafu utaanza kutingiza, si namna hiyo eh? Ishi chuma kama kile ya Dan Wanyama, ishi chuma, ishi vya. Haya, earthquake! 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 Weka mkono juu, sema earthquake! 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 Asante sana. Bungoma muri beri? Muri baramu? Muri muoyo? Leo nimeshangaa. Nimeshangaa. Leo watu wa television, ambia Wakenya tusidanganyane. Bungoma imewaka. Tusidanganyane. Tusidanganyane. Asante sana. Mwanzo kabisa nataka nitoe nafasi hii kuvulia wananchi wa Kenya ambao wamekuja hapa na wale wanaona kwa runinga kofia, nikisema asanteni sana, kwa sababu tangu Jumapili Wakenya wamekula mori kwamba hawana nafasi ya kubaguliwa na kuwekwa kwa zile silos kama za cereal board hapa. Munapangwa silo hii mahindi fulani, silo hii mahindi fulani, silo hii mahindi fulani. Mimi nataka niwashukuru Wakenya kwa sababu uamuzi wa yule ambaye atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya utafanyika tarehe 9 mwezi wa 8, na wewe ndio utaamua, sio wale wanakaa kwa mahoteli ya kifahari wakifikiri hao ndio wale Mungu aliteua waje kutuambia rais atakuwa nani. Mimi nataka nipongeze naibu wa rais, Deputy President, mnamuita Hustler Chief. Nataka nimpongeze na wenzake wote wa chama cha UDA. Nataka pia nimpongeze ndugu yangu Moses Masika Wetang'ula, baba wa Roma, na timu yake ya Ford Kenya. Pia nataka nipongeze wale wa ANC ambao wamesimama imara. Huyu Malala hata wajumbe wakinunuliwa wawili watatu, yeye ni kama wajumbe 10. Mimi nasema hivyo kwa sababu Jumapili mimi nilialika Deputy President ili aje kama mgeni ashuhudie kongamano kuu la chama cha ANC. Nilifanya vizuri. Alafu pia nikaalika wenzetu wengine ambao tulikuwa tukifanya nao siasa, Kalonzo, Gideon, wale wote nikawaalika. Mimi nilishangaa earthquake kumbe ilikuwa imeanza mapema, ile tremor ilikuwa tayari imefikia wale jamaa. Waliposikia Deputy President anakuja kwa Bomas, jamaa wakaanza kutoroka mbio wakisema kwamba sitaki kupatikana hapa, nikipigwa picha itakuwa bad for optics. No, it is not bad for optics. There is nothing wrong being taken a photograph with another Kenyan, whether it is the deputy president or anybody else. They were not running away because of bad optics. They were running away because they were scared of Uhuru Kenyatta. Nirudie, walikuwa wanatoroka kwa sababu Sio kwamba ni vibaya kupigwa picha na Ruto na Weta. No, hawa jamaa walikuwa wanatoroka kwa sababu wanaogopa kwamba Uhuru Kenyatta atauliza mlikuwa mnafanya nini kule, na nyinyi mnajua mnataka hivi. Kenyans, Kenyans, nobody should choose our friends. Nobody. We must have freedom of association. We must have freedom of expression. And above all, we must have the freedom to choose and elect in a democratic process the leaders we want for this country, whether from the grassroots to the top position of the president. It must be free and fair. We cannot have a situation. And my dear brothers and sisters, I want to tell you this. I will only spare his name. But on one occasion, a very senior man in this government once told me that we cannot leave the government to somebody who is not pedigree. I will repeat that we cannot leave this government to somebody who is not pedigree. Sasa nitakuja kwa Kiswahili. Nataka niulize, if we have pedigree in this country when it comes to politics, then who are the mongrels? Who are the mongrels? Kwa kifupi, wanasema ati hatuwezi kuacha mamlaka hapa katika Kenya hii, tunaweza waachia tu ng'ombe ya grade, lakini hatuwezi kuachia ng'ombe ya kienyeji. Yaani tumewekwa kwa kategori ya kisiasa kwamba kuna wengine wa grade na kuna wengine ya kienyeji. Sasa mimi nauliza, Kenya hii ni ya nani? Kenya hii ni ya nani? Ni yetu sisi sote. Hebu nione kama tunaamua ni sisi sote. So we must have free and fair elections. Na hii coalition tunatengeneza, tunataka iwe coalition ambaye inatambua Mkenya yote, whether you are a minority or a majority, whether you are a woman or a man, whether you are a boy or a girl, whether you are living with disabilities or without disabilities. It must be truly a rainbow coalition, a rainbow coalition that captures the breadth and width of the Kenyan nation. We want it to stand for freedom. We want it to stand for democracy. We want it to stand for justice. We want it to stand for equality. And we want it to stand for an economy that works for all, so that muweke pesa mfukoni. Earthquake! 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 Mimi sitaki kuenda zaidi. But I want to tell you, na mimi nataka nirudi kwa Waluhya, narudi kwa Western Kenya. Kuna mhandisi mmoja anaitwa Shakespeare, William Shakespeare. Amepata sasa ni hustler ama ni Shakespeare? William Shakespeare ameandika vitabu vingi, Lakini nataka nirudi tu kwa play moja ambayo inaitwa Merchants of Venice, mabepari wa Venice. Ha? Mabepari wa wapi? Ukienda Venice siku za Shakespeare, there were all forms of robbers, there were all forms of traders, there were all forms of people, there were even Shylocks, there were even traitors. Sasa mimi nataka niulize Western Kenya, ndugu, is it possible that Western Kenya is the modern day Venice? Is it possible that Western Kenya is the modern day Venice? Kwa sababu wajumbe wetu wananunuliwa kwa njia ambayo haieleweki. And I want to ask this, kwa sababu tulipotoa earthquake Jumapili wakatetemeka, mimi nilishangaa kwa sababu for the first time wakati earthquake ilitoka tukaona makombora yanatoka kule State House. Kombora la kwanza likashika Kaunya wa ANC. Kombora la pili likashika Aseka Khwisero. Kombora la tatu limeshika Bishop. Kombora lingine limeshika Tindi. Kombora lingine sijui limeshika nani na Mlindo. Jamaa huyu wa hapa ambaye tulisaidia. Kile kimenifurahisha ni kwamba yale makombora yanarushwa, lakini yamelenga wale, lakini wananchi wa Khwisero bado wako imara. Wananchi wa Matungu bado wako imara. Wananchi wa Lurambi bado wako imara. Wananchi wa Teso North bado wako imara. Wananchi wa kule kwengine bado wako imara, Butere. Kwa sababu chama sio wajumbe, ni watu, ni nyinyi, ni mimi, ni yule na yule, washindwe. Na mimi nataka nikimalizia nirudi tu kwa historia. Mwaka wa 1992 tukiwa Kano, mimi nataka nihimize sana kwa wanasiasa ambao waliyumbayumba. In Western Kenya we had 5 defections. Moja ilikuwa Ikolomani, nyingine ikakuwa Lugari, nyingine ilikuwa Webuye, nyingine ilikuwa, there were about 5 defections. Eh? Shinyalu. Mimi nataka niwaambie, wakati uchaguzi mkuu ilifika, wale wote ambao walikuwa wamedefect kwa sababu walikuwa wanafuata anasa ya muda mfupi, wote out. Earthquake iliwamaliza. Na mimi nasema earthquake iende kwa hizo constituencies waone. Sema earthquake! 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 Sasa wacha nimwalike Chief Hustler naye asalamie watu. Weka wimbo.
Ay, mama.